Sasa tuelekee Zanzibar, Tanzania, ambako jana Jumatano usiku tuzo za muziki barani Afrika za Trace Music Awards ziliandaliwa. Ilikuwa tamasha la kukata na shoka. Tuzo hilo liliwaleta pamoja wasanii, wadau wa tasnia ya muziki na wapenzi wa muziki kwa lengo moja tu, kuimarisha ushirikiano baina yao na vile vile kusaidia kukuza talanta za muziki kutoka kote barani Afrika. Baadhi ya wasanii waliohudhuria majina makubwa kama vile Yemi Alade pamoja na Rema kutoka Nigeria, Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Bien kutoka Kenya, yule wa wimbo ambao sasa unasikizwa sana wa Nairobi akimshirikisha Marioo, Joshua Baraka wa Uganda na wasanii wengine chungu nzima. Hata hivyo, tuzo hizo zilikatishwa kutokana na maji kujaa karibu na jukwaa. Mwandishi wetu Frank Mavura alikuwa Zanzibar, amerejea tu na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni kwa mara ya pili tuzo hizi za muziki za Trace zinafanyika na mwaka huu ni visiwani Zanzibar, ambapo mara ya kwanza zilifanyika jijini Kigali nchini Rwanda, na tulishuhudia wanamuziki kama Davido, Burna Boy wakiongoza kwa kujinyakulia tuzo nyingi zaidi, 4 kila mmoja. Mwaka huu tuzo hizi pia zimeshuhudia msanii Rema kutoka Nigeria akijinyakulia tuzo tatu kwa mpigo, ikiwa ni tuzo ya msanii bora wa kiume wa mwaka, albamu bora ya mwaka na video bora ya mwaka. Mwanamuziki wa Afrika Mashariki Diamond Platnumz akichukua tuzo ya mwanamuziki wa Afrika anayefanya vizuri kimataifa, Bien akichukua msanii bora wa Afrika Mashariki, Nandy msanii bora wa Tanzania, na tuzo ya mwanamuziki bora wa kike ikamdondokea mwanadada Tyla kutoka Afrika Kusini. Kabla ya ugawaji wa tuzo hizi, niliongea na Harmonize na Diamond Platnumz kuhusiana na umuhimu wa tuzo hizi kwa ukuaji wa muziki wa Afrika Mashariki.
I mean, ni kitu kizuri Hana ina, na sio mimi tu peke yangu, kwa sababu there's a lot of artists doing very good, lakini pia hata pia wanaokuja pia ambao wanaanza kwao pia ni kitu kizuri kuona kabisa, okay, this is happening in Tanzania, na naamini kwa namna moja ama nyingine itawa motivate na kuona kabisa kwamba kumbe tukifanya kazi kwa bidii everything is possible. Najua leo kutakuwa na washindi, kutakuwa na washindwa. I don't want to put myself in any group, lakini mimi niko katikati, naamini mimi ni mshindi kwa sababu to have a platform like this kwangu mimi ina maana kubwa sana kwangu. So shout out to Trace.
I think this is the first biggest music international event to happen in Tanzania.
Changamoto ni sehemu ya maisha, na tuzo hizi nazo zilikumbwa na changamoto kadhaa, ikiwemo kuchelewa kwa kuanza kwa tuzo hizi zenyewe na utumbuizaji.
Performance ya Harmonize ilikuwa ni moja ya hatari. Performance alipiga Harmonize ikabidi mpaka Diamond akampigia makofi. Unajua Diamond alimlea Harmonize, akampigia makofi na kumshangilia. Alafu zaidi ya hapo pia wakati Diamond alipoingia ndio ikawa ni maajabu. Yaani ilikuwa ni level after level inazidi kwenda juu. So Diamond alipopanda kwenye stage alipiga muziki ya flavor tofauti. So ilikuwa show nzuri, Zuchu aliua, Nandy aliua, kila mmoja alifanya kitu kizuri sana. Changamoto ambayo ilikuwepo ni wakati ambapo maji ya bahari yalianza kujaa yakawa yanaelekea kwenye stage, na hii ikaathiri pia mambo na sound, na kwa ajili ya hatari ya umeme wakaona wasitishe show. Wengi hawakuwa na furaha.
Mashabiki walipata burudani kutoka kwa wanamuziki kama Marioo, Nandy, Harmonize, Diamond Platnumz, Zuchu, Rema na wengine wengi.
Basi hapo sasa, kwa wapenzi wa Bongo Flava, Diamond Platnumz yeye ndiye simba wa Afrika kwa sasa, lakini wengi pia wamemuona pale Konde Boy na wasanii wengine chungu nzima. Nafikiri muhimu sana kwamba tunawapa support Afrika Mashariki kwanza, ndio sababu wanatamba pia kule nje. Kongole sana vile vile kwa Bien kutoka Kenya kwa kutangazwa kwamba yeye ndiye mwanamuziki bora kwa sasa Afrika Mashariki.